Azam News.
Mapema huko Dodoma, waziri wa habari Dr. Harrison Mwakyembe amekiri atalifuatilia sakata la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda la kuvamia kituo cha utangazaji cha Clouds Media lakini hatounda kamati kufuatilia suala hilo. Waziri Mwakyembe amesema ripoti hiyo haijakidhi viwango vya taaluma kutokana na kuhoji upande mmoja, na hivyo haki haiwezi kutendeka iwapo upande wa pili hautohojiwa. Kando na sakata hilo la kuvamiwa kwa Clouds Media, Waziri Mwakyembe amewatoa hofu wanahabari juu ya sheria ya huduma ya habari kwamba imekuja kwa ajili ya kuboresha sekta hiyo. Alan Silvery na maelezo zaidi.
Waziri Mwakyembe amesema hayo wakati akipokelewa rasmi na viongozi wa wizara hiyo mjini Dodoma, ikiwa ni mara yake ya kwanza kukutana na watumishi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo tangu alipoteuliwa kuongoza wizara hiyo na kutolea ufafanuzi kuhusu ripoti ya tume ya uchunguzi juu ya tuhuma zinazomkabili mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuvamia kituo cha runinga Clouds.
Kama mwanasheria ni mwiko, sitapeleka kitu ambacho naona kama hakijakamilika. Kwa taarifa nilizo nazo mimi kupitia vyombo vyenu vya habari, hivyo hivyo, wala sio kupitia any independent source, ni kwamba taarifa yote inatokana na ushahidi uliotolewa na mlalamikaji ambaye hapa ni Clouds, na vile vile waandishi wa habari wengine, lakini hakuna hata ushahidi moja wa upande wa pili. Na inakiri kabisa, mmekiri wenyewe kwenye vyombo vya habari kwamba upande wa pili haukupatikana.
Kuhusu mswada wa sheria mpya ya huduma ya vyombo vya habari, Dr. Harrison Mwakyembe anawatoa hofu wadau wa habari nchini.
Niwahakikishie wanahabari, kwa sababu sheria ilileta joto kubwa kweli, kwamba sasa tunapata draconian law itakayotufunga midomo. Hapana, hapana. Lengo sio hilo. Lengo tu ni kuweka taratibu bora zaidi za kuweza kuimanage sekta ambayo inakuwa kwa kasi kweli. Nafikiri barani Afrika sisi ni moja ya nchi ambayo sekta habari inakuwa kwa kasi kweli kweli.
Hata hivyo, Waziri Mwakyembe ametumia nafasi hiyo kueleza adhima yake kukuza lugha ya Kiswahili nchini na kusisitiza kuwa wizara yake itahakikisha inatilia mkazo katika kukuza lugha ya Kiswahili ili iweze kufika katika viwango vya kimataifa. Machi 23 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri na kumteua Dr. Harrison Mwakyembe kuongoza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.